Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Selemani Jafo, amesema 1% ya pato la taifa hupotea kila mwaka kutokana na athari za kimazingira zinazopelekea kuwepo na mabadiliko ya tabia nchi. Jafo amesema endapo hakutakuwa na ulinzi wa kimazingira ifikapo mwaka 2030, karibu watu milioni 1.6 waishio ukanda wa pwani watakabiliwa na athari za kimazingira.
Tuko peke yetu, tuna watu wa kutushika mkono pale tunapotaka tufanye mambo makubwa hasa yanayohusu mazingira. Nafahamuni ndugu zangu, ajenda ya mazingira ni ajenda kubwa sana ya kidunia. Dunia yetu tunaposema kama tunataka kwenda katika uchumi mbalimbali, wale wenye uchumi uliotangulia zaidi kuweza kuhimili uchumi wao, wale wenye uchumi wa kati, sisi ambao tumeingia katika uchumi wa kati, na wale ambao wa chini wenye kipato cha chini, sote kwa pamoja tuna kila sababu ya kuyalinda mazingira yetu. Pasi na kufanya hivyo, dunia itakuwa sio sehemu salama ya kuishi. Ajenda ya mazingira ndiyo ajenda muhimu ambayo itasaidia dunia, itasaidia mataifa mbalimbali, itasaidia chumi mbalimbali kuweza kusimama na kuweza kuhimili misukosuko ya aina yoyote. Bila kusimamia ajenda ya mazingira hatuwezi kufika salama. Katika hili napenda kuwashukuru sana sana sana, kama nilivyosema, wadau wote kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja katika ajenda ya mazingira katika vipindi mbalimbali ambavyo kwetu ni muhimu sana. Wataalamu na watafiti wanatuambia hivi sasa athari ya kimazingira karibu kila mwaka 1% ya pato la taifa linapotea kwa sababu ya changamoto ya kimazingira. Hii ndio tuone jinsi gani changamoto hii ilivyokuwa kubwa sana. Na hii inakadiriwa itapofika mwaka 2030 pato la taifa litapotea wastani wa 2%. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipanga vizuri, tujue wapi huko tunakokwenda. Lakini tunaambiwa itapofika mwaka 2030 karibu watu milioni 1.6 wanaoishi ukanda wa pwani wakatakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kimazingira. Kwa hiyo tunaposema swala zima la mkakati huu wa kitaifa, tuna jambo kubwa la kujifunza na kulifanyia kazi. Lakini tunaambiwa swala la kuhimili ama kupambana na athari za kimazingira, kila mwaka zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500 zinatumika katika nchi yetu ama katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na athari za kimazingira. Unapozungumza dola milioni 500, unazungumza ni fedha nyingi sana. Hili jambo tuna kila sababu sote kwa pamoja tusimame kwa pamoja kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.